AM Online TV.
Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa Tanzania iko tayari kushirikiana na Indonesia kupitia mpango mkuu wa ushirikiano wa maendeleo kwa Afrika, The Grand Design for Development Cooperation in Africa, ambao umeanzishwa hivi karibuni kwa malengo ya kusaidia juhudi za maendeleo. Dr. Mwinyi katika jukwaa hilo amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nimefurahi kwamba ameonyesha utayari wa kuhimiza makampuni zaidi aje Tanzania, na kwa kweli haya niliyoyasema kabla kwenye utalii, kwenye mafuta na gesi, kwenye mwani na kwenye bandari, yeye ameonyesha utayari na ametaka kampuni ambazo ziko chini ya serikali yake katika maeneo hayo basi waje washirikiane na sisi. Jambo ambalo nimehisi ni kwamba ametupa nguvu sana ya kuendeleza mahusiano mazuri tuliyokuwa nayo, ambayo sasa tutaondoka kwenye maeneo ya kukubaliana tuingie katika maeneo ya utekelezaji. Wa nchi hii ambaye ametuonyesha utayari wake wa kushirikiana nasi. Ikumbukwe tu kwamba wenzetu hapa Indonesia wanapata watalii zaidi ya milioni 12 kwa mwaka, jambo ambalo sisi tuna kila nafasi ya kujifunza kutoka kwao. Lakini vile vile wao wana vyuo vingi vinavyofundisha masuala ya utalii. Tumemuomba ushirikiano katika kuwapatia ujuzi vijana wetu ili waweze kuajirika katika sekta ya utalii. Nafurahi kusema kwamba ametoa ahadi ya kwamba vyuo vyao vilivyo hapa watatoa nafasi za masomo kwa vijana wa kutoka Zanzibar ili waje kujifunza eneo hilo la utalii ili waweze kuajirika katika hoteli tulizokuwa nazo pale Zanzibar.
AM Online TV.